Katika kurasa za mwisho, mimi ni Philip Cyprian, nikiwa pamoja na jopo la waandishi wa habari wahariri, pamoja nami ni Philip Nkin, Charles Abel, Judith na Molandi, tukiwa tunaangaza yaliyojiri katika kurasa za mwisho za kimichezo, na kubwa ni ligi kuu kuanza, halikadhalika michuano ya CAF nayo kuanza, ambapo jana tuliweza kushuhudia timu ya Yanga ikiweza kuibuka na ushindi wa magoli 3 ugenini, na leo hii basi kuna mfululizo wa michezo ya CAF ambapo Simba wapo katika mji wa Francistown pale Botswana kucheza na timu mabingwa wa nchi hiyo Gaborone United. Mchezo huu utakuja milango ya saa 2 usiku hivi, lakini mechi nyingine itakuwa ni Al Merrikh ya Sudani Kusini.
Sudan Kusini.
Sudani Kusini, kuna haya majina yanafanana fanana, Al Hilal nini katika huo ukanda ya Sudani Kusini, ambapo mechi hii sasa itachezwa saa 10. Watu wengi walidhani itachezwa saa 10:30, watu wengi walidhani saa 10.
Mara nyingi hata kwenye sehemu nyingi watu walikuwa wanaandika saa 10.
Jana taarifa za jioni wakasema kwamba mechi ni saa 10:30. Kwa hiyo tutaanzia saa 10:30 mechi hiyo ikifuatiwa na timu ya Singida Big Stars ambao wao wako pale Kigali katika uwanja wa Pele leo watacheza na timu bingwa Rayon Sports. Bingwa ama ni mshindi wa pili?
Hiyo mshindi wa pili.
Mshindi wa pili Rayon Sports katika mfululizo wa michezo ya CAF ambayo leo hii itakuwa ni mitatu ambayo tutakuletea panapo majaliwa michezo hiyo mara baada ya kuona hiyo. Jana Yanga imeanza vizuri.
Yeah. Wamefanya vizuri na nafikiri ni ngumu kwa timu nyingine kupata matokeo yale ugenini.
Ngumu kupata
Idadi ya goli 3 bila ugenini ni mwanzo mzuri na inawapunguzia pressure kwenye mechi ya pili. Unajua ubovu na uzuri wa hapa ni kwamba ni wiki moja tu baada ya mechi ya marudiano. Kwa hiyo imeshapunguza pressure.
wanarudia.
Sasa hivi mwalimu ana uwezo wa kufikiri kuhusiana na mechi ya kwanza ya ligi. Sababu nayo siku chache, nafikiri siku mbili tu atacheza mechi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kupata idadi ile ya magoli na ushindi mnono.
Ya kwanza.
Pongezi kwa wamecheza vizuri pia.
Okay, nitarudi, nitataka kufahamu mawili matatu tu, lakini tuangalie magazeti ya leo. Kwa mfano gazeti la Habari Leo nasema Yanga yaanza kwa kishindo Angola. Gazeti la Mwana Sports lenyewe ikisema huku ndo zao, ikiwa ni gazeti la Mwana Sports. Azizi Dube waibeba Yanga. Soa atema cheche huko, ishu ya kocha Fadlu iko hivi. Tutaweza kuzungumzia pia na ishu hiyo ambayo kuna taarifa jana ziliingia katika mitandao ya kijamii. Mechi za kimkakati klabu Afrika, Fadlu Simba bado ngoma nzito katika gazeti la Mwananchi. Lakini katika gazeti la Zanzibar Leo, ligi kuu Zanzibar yapigwa kalenda, Azam Singida kushuka dimbani nchi tofauti. Katika gazeti la vinasaba vya Yanga wanasema ebu oneni wenyewe. Kuna picha hapa kuna picha imemfananisha Pacome, imemfananisha Messi katika gazeti la Wananchi.
Pacome na nani?
Kuna Pacome hapa, kuna picha ya Pacome, alafu kuna picha ya Messi akiwa Barcelona. Messi akiwa Barcelona.
Headline unasemaje?
Inasema hebu oneni wenyewe, bao la Pacome ni sawa na alilofunga
Kumbe wamemalizia hivyo. Bao la Pacome
Lionel Messi. Lionel Messi tutakuja hapo, ipo sawa.
kama hivyo sawa.
Yanga yatikisa Angola. Naona nyota ya Adambwile
Ada
Andabwile.
Andabwi bwi bwi.
Andambwile
Andabwi.
Andabwile. Haya, mimi na swali moja kwa Charles, Judith na Molandi.
Holland.
Kocha ambaye hacheki Kocha ambaye hacheki. Yaani
Swali linavyoanza kwanza. Yaani swali lako linavyoanza. Twende tuone nitafikaje.
kocha ambaye hacheki. Yaani unajua tabasamu ni kitu muhimu. Tabasamu, unaona hapo ulivyotabasamu nani Nkini? Charles Abel katabasamu, yaani hata Judith sio lazima uonyeshe meno. Kutabasamu kunaleta afya.
Sawa. Swali lako.
Swali langu, je, ni mpaka mazoezini hivi? Inawezekana Charles Abel wao umehudhuria kwenye mpaka mazoezini au tuendelee kufikiria maana ya kwamba
Kuna picha ilikuwa inasambaa juzi akiwa anamkumbatia Pacome.
kwa kusmile ama mimi sijaiona.
Mimi nimeiona.
Umeona?
Na imesambaa sana.
Hii itakuwa ni mara ya kwanza.
Sijui sasa tuende kwanza kwenye swali lako kwa Charles, alafu nitakuonesha baadaye.
Mimi nataka tu maana ya tabasamu Charles. Usiguse maana ya tabasamu.
Kusema
Tabasamu ina uhusiano na furaha.
sio lazima. Kuna mwingine anaweza akatabasamu kwa kujaribu tu kulazimisha kuonekana ametabasamu, lakini ndani hana furaha.
Okay.
Yes. Na hiyo inabakia kuwa ni maumbile ambayo mtu Mungu amemuumba hivyo. Unajua binadamu tunatofautiana. Yaani huyo kocha ambaye unamsema ni ndo maisha yake, yani usikute ndo Mungu ndo amemuumba hivyo.
Aha. Judith, mimi nataka maana ya tabasamu.
Unajua kila mtu ana staili yake ya kutabasamu. Kuna mtu anaweza tu yani asionyeshe meno, yani sijui niseme yani kama unacheka moyoni. Mimi nafikiria ndo falsafa yake. Yani ile huwezi, mimi nikikuangalia siwezi kujua una furaha au hauna furaha. Yani ni kitu yeye mwenyewe anajijua. Lakini pia ambao anaweza yani wakatuambia namna ambavyo alivyo, yani kwa sababu ndo anakaa muda mrefu. Labda wachezaji ndo wanamfahamu vizuri kocha wao.
Unajua napo ukitabasamu tabasamu, umeona tofauti nilivyoiandika, nilivyoisema. Ukitabasamu tabasamu nayo inaleta maswali. Lakini pia usipotabasamu nayo inaleta swali.
Unaleta maswali.
Au unasemaje Moland?
Yeah, of course kama unachokisema. Naungana na wote waliosema nyuma.
Umeona Moland ameanza kwa kucheka.
Naanza kucheka kwa sababu gani? Kwa maana unajua kuna kitu kakizungumzia Charles, unajua. Unajua issue inakuja kwenye swala la maumbile. Yeye tayari of course yeye maumbile yake tayari yako vile tayari kwa kujitengenezea mazingira kwamba mimi ndio niko hivi tayari. Sawa. Kwa hiyo ni ngumu sana kumtoa kule kumweka katika mazingira mengine kama ni wafurahisha hiza mashabiki wa Yanga wanalalamika sana kwa maana kwamba mimi sicheki. Lakini kama alivyosema mwanzoni kwa maana kwamba akazungumzia nyingine kwa kuhusiana na picha moja ambayo ilionekana katika mechi ambayo anamkumbatia Pacome. Obviously alikuwa ameonekana, ya mimi nimeiona.
Wewe uliiona
Ya kwa sababu umeona kama lakini kwa maana nini kama ana furaha kwamba alikuwa anaficha furaha lakini kwamba furaha yake haamua kuionyesha. Na watu kibao walijadili kwa kweli, kwa mara ya kwanza tutamuona kocha leo mechi na Simba.
mechi gani?
Ushaona mpaka wengine wakawa na ioji ile picha. Ya jamaa bora tumuone leo angalau katabasamu kacheka. Lakini unajua 15 moja akiwa anacheka. Lakini sasa of course kama usudi kama akacheka kwa mara moja tu ile kamaliza, baada hapo sura mbili vile vile cool. Kwa sasa niombe tena kwa vile kuna vipi kuna haja ilo swala labda utauliza wachezaji, jamaa huyu jamaa yupo kwenye hali gani, anakuwaga ni hivi mazoezini ama ni hivi? Maana hata picha ukiziona akiwa mazoezini kama mechi ambayo baada ya kufika kule nani, baada ya kufika wapi ile? Wapi Angola. Wako mazoezini, masikio kama ni mazoezi ya mwisho amekaa na rais wa Yanga Engineer. Lakini yeye mwisho wa siku sura yake nikahisi labda kidogo atatabasamu katika mazungumzo yake hizo na president, lakini utamwona yuko vile vile yuko serious. Mazoezini ukuta anasimamia mazoezini na picha zake, picha zao ukiziona zile yuko serious. Kwa hiyo naona kama mimi binafsi naweza kusema kwamba ni maumbile yake ambayo yuko vile tayari ameamua bwana mimi niko hivi tayari siwezi kubadilika.
Haya, ngoja tumalizie na Nkini. Nkini, kwa mfano tukisema neno tabasamu kutengenezea makala ya kimichezo, nafikiri inawezekanika
Ya, inawezekanika kama unavyosema, lakini itahitaji watu wa saikolojia pia. Itahitaji watu wa saikolojia na itahitaji, yani itakuwa ina vitu vingi kwa sababu Kwa sababu nawe pia ni lazima waulize watu huyu ana.
ndani yake.
Kuna mwingine unaweza ukamuuliza akakwambia sio lazima. Kuna mwingine atakwambia ni lazima. Lakini swali la Moland ya kwamba tuwaulize wachezaji labda mazoezini, kama wanachama wenyewe waliulizwa ya kwamba wasaidie kumfanya tabasamu wanachama wa Yanga, ina maana wale wengine wote walishashindwa kumfanya tabasamu. Na mimi baadhi ya watu waliozungumza, jaribu kuzungumza nao, wanakueleza kwamba kuna watu wako hivyo, lakini kuna aina ya watu unaweza ukawaongoza alafu ukapitia kwenye njia hiyo. Wenyewe wanakuambia kuongoza ukiwa na umri mdogo, alafu ukaongoza watu wengi ambao wana umri mkubwa.
Ana miaka 30
35
5
5 7.
35 35 35, lakini anaongoza watu wengi ambao wamemzidi umri.
35.
Ile inakuwa ni njia mojawapo nzuri ya kuwaongoza watu ambao wamekuzidi umri. Kutokutabasamu sana, kutokucheka sana, kutokuwa na ukaribu sana na wale watu pia.
Okay. Okay. Unajua kwa nini nimeuliza hii swali? Ni moja tu kwamba ushindi wa jana wa magoli matatu, katika magoli yote matatu sikuweza, niliona tu njia nzuri ya yeye tuseme kwamba amefurahi ni kukumbatiana na benchi lake la ufundi, vitu kama hivyo, umeona eh? Lakini bado nilitamani nione kwamba kuna hizo za moment za tabasamu.
Hizo moment.
Hebu tumsikize kocha wa Yanga Romain Folz akizungumzia mara baada ya mechi ya jana.
Romain Folz.
My comments about the game. It's a good game. I think we got the result that we wanted. I still believe there's room to do more. Being 1-0 at halftime, I don't think it's enough. But ultimately, we're happy of the results. We're still in progress. It's still very early in the season. We're going to get much better than that. But for the time being, it's not bad. No, as I said, it's still a work in progress. The good thing is you can also look at it the other way, that we don't concede a goal. We don't even concede a proper chance. I think there's two shots, one from outside the box and something second ball in the box. But nothing really of that that put us in trouble. So it's never going to be perfect from the get-go. There's still a lot of work to do, but from the stage that we are at in the season, which is very early,
Kwangu mimi nimepokea kwa ukubwa kwa sababu Yanga ni timu kubwa na tupo katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo na leo ni mechi yangu ya kwanza, tumeweza kupata ushindi wa goli 3, ni kitu kizuri. Wapinzani na timu nzuri na nafikiri wamefanya vizuri katika ligi yao, ndio maana wameweza kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo tuliingia kwa kuwaheshimu kwanza, lakini pili sisi tulifuata mbinu za mwalimu na ndizo ambazo tumeweza kuwazidi na zimeweza kufanya kazi na tumepata matokeo. Je, mashindano yako mengi sana. Kwa hiyo mwalimu anaangalia tu wa kwanza na nani na nani wa kumaliza. Kwa hiyo so far timu nzuri, kila mchezaji katika kila position kuna mchezaji mzuri. Kwa hiyo yeyote anayeanza, kama unavyoona, yeyote anayeanza timu inapata matokeo.
Okay, pale wakati kocha wa Yanga anazungumza pale, ilikuwa kama tabasamu inakuja alafu inafifia eh?
Mimi sijaona.
Yaani mimi nimeona. Mimi nimeona sawa.
Wewe na nani?
Picha inaweza ikaja hapa.
Wewe na Moland.
Picha Moland, si ndio?
Yeah, nilimuona.
Yaani tabasamu angalau ya lipu ya juu inapanda kwa furaha alafu
Sio la moja, sio la moja kwa moja.
Yeah.
inafifia.
Yaani tabasamu sio la moja kwa moja tuseme.
Yaani kama vile, yani kama vile bado nipo kwenye falsafa yangu.
Lakini unajilazimisha.
Bado niko kwa sababu hapa alichokizungumza kocha anasema ana furaha na yale matokeo.
Unajaribu kutoka toka. Kwa ndio ile Moland nani Chazi alosema, unaweza ukawa una furaha lakini usionyeshe tabasamu. Mimi sijaliona.
Sawa. Mimi nimeliona.
Babu, nikuulize swali moja.
Mimi naam.
Nikuulize swali moja wewe. Ni mashindano gani makubwa kabisa duniani ya mpira?
Ya kombe la dunia.
Kombe la dunia, si ndio? Yaani ndio timu ikichukua ndio inaonyesha peak, yani ndio kiwango cha mwisho kabisa cha furaha. Unakumbuka wakati Argentina wanaenda kufunga penalti ya mwisho? Yaani penalti ambayo ndio inawapa ubingwa.
Sikumbuki.
Naomba kwa muda wako kaitazame ile clip wakati Argentina wanafunga penalti ya mwisho. Mtazame kocha wa Argentina alikuwa katika situation gani.
Sasa sawa, sikatai, nitaitazama. Lakini maisha yake hata kama amenuna au amecheka, Tuchukulie, naamini katika hiyo itakuwa ni amekaa kama vile ameduaa, ndio kutoamini kama timu imefanya vizuri ama la, si ndio? Si ndio ninavyodhani, sijaona.
Mi babu kwa mimi nilivyokuelewa wewe, kwa maana kwamba moment ambayo kaizungumzia Chazi, kwa maana ya huyo kocha, huenda labda amekaa labda kwa mfano labda amenuna, labda amekasirika, aidha kuonyesha tabasamu baada ya penalti ya mwisho kama amefunga ama amekosa, kulingana na kutokuamini. Lakini kwamba muonekano wake ama mwendelezo wake yeye kwamba muda wote mtu akutabasamu atakucheka, lakini sio kama alivyokuwa kocha wa Yanga ama ni ama sio hivyo.
Hapana, mtafute kocha wa Argentina moments zake.
Huyu daktari
Hiyo ni aseme tumetupa, sawa. Twende pia kwa sababu mechi ilichezwa jana, twende kwa Ali Kamwe, naye tumsikie amezungumza nini, kwa sababu haya mambo yalifanyika usiku jana, na napongeza magazeti yameweza kuripoti kwa namna moja ama nyingine story hiyo katika magazeti karibu yote, story ya Yanga kuhusiana na mechi ya jana.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunawapongeza benchi la ufundi, wachezaji, wanachama na mashabiki kwa dua zao. Imekuwa siku nzuri kwetu, tumepata ushindi mzuri, goli 3-0 away tena Angola. Ni jambo la kupongezwa sana. Nilikuwa nimeandika kitu kwenye mtandao wangu wa Instagram na nikasema sitawaeleza watu kila kitu kwa sababu inahitaji akili kubwa ya mpira kugundua hili jambo. Young Africans imecheza Kariakoo Derby tarehe 16, mechi saa 11 kamili jioni. Mechi inaisha kufika saa 3, timu inarudi hotelini, hamna aliyelala. Wachezaji wanachukua nguo zao straight, saa 7 wanakuja airport kujiandaa na safari. Alfajiri saa 10 wachezaji hao wanasafiri mpaka Ethiopia tarehe 17. Ethiopia wanapumzika airport masaa 3, hakuna aliyefunga jicho. Wanatoka pale wanaunganisha ndege kuja Angola, masaa mengine 3 4 angani. Wanafika hapa wanafikia kupumzika, hakuna aliyefanya mazoezi. Tumepata siku moja tu ya kufanya training, alafu tumekwenda leo kwenye mechi. Total dominance, timu ya pili kwa ubora hapa Angola. Tumeitawala kwenye kila eneo. Tumetengeneza nafasi za kutosha, tumemiliki mpira, tumewafanyia pressing, tumekuwa bora kwenye kila eneo. Hasa angalia ratiba ilivyobana, angalia safari, angalia fatigue, alafu Young Africans ina dominant Angola. Ndugu yangu, sitakwambia kila kitu. Kinachopikwa na Romain Folz, insha Allah Mwenyezi Mungu atupe tu uhai, utakuja kuwa shahidi Elias Kambili siku hiyo ili bomu linapokwenda kulipuka kwa mtu, utakuja kuona mabalaa ambayo Young Africans utakuja kuyafanya. Kauli aliyoisema rais wetu kwamba msimu huu pengine tuna timu bora kuliko miaka yote minne, kwa mtu anayejua mpira ataanza kuona rotation ambayo inafanyika. Leo tumecheza away Angola bila Dickson Job. Nobody amekumbuka kama Dickson Job hayupo. Ameingia pale Bakari Mwamnyeto, amecheza na Ibrahim Bacca. Tumecheza na rotation ambayo mechi ya dabi Maxi na Mudathiri leo wamekaa bench. Tumeanza na watu wengine. Nobody anazungumza Mudathiri yuko wapi? Kwa nini Maxi ya kwanza? Hili bomu linalopikwa Elias Kambili. Mwenyezi Mungu tu atupe uhai inshallah. Kwanza hapa tuna mechi ya ligi. Tuna mechi ya ligi ambayo tunakwenda kuifungua. Alafu hawa Angola wakija nyumbani hawa ndio mechi ambayo Yanga tunakwenda kutesti kila kitu kwenye Champions League. Tutakwenda kutesti kila kitu chetu. Kama kuna dua za kuomba tutazitestia siku hiyo kwa hawa wa Angola kuziomba, zitafanya kazi. Kama kuna mipango tutaiangalia siku hiyo. Tutakuwa tuko very serious kwa sababu hatutaka tu qualify kwa idadi kubwa ya magoli, kwa sababu pia kuna hela ya mama. Leo peke yake tumechukua milioni 15. Kwa hiyo huenda mechi ya marudiano tukaweka jitihada, concentration kubwa, tukawa tuko fit, tukachukua hata milioni 30 ya mama. Inawezekana. Kwa hiyo kwenye hatua ya awali tunataka tukusanye magoli mengi zaidi, tupate hela nyingi zaidi kutoka kwa rais wetu Samia. Timu inafika Dar es Salaam usiku saa 9. Maana ni alfajiri ya kuamkia kesho kutwa, lakini ni kesho usiku saa 9 kwa lugha rahisi tu kueleweka. Tutaondoka hapa asubuhi hotelini saa 5, tutakwenda airport, lakini muda wa kuripoti Dar es Salaam unapishana lisali moja na muda ambao tuliondoka Dar es Salaam. Tuliondoka saa 10, safari tutafika saa 9 usiku.
Maana yake Yanga inaondoka leo saa 5.
5 asubuhi.
Saa 5 asubuhi inafika usiku wa manane alfajiri.
Kesho alfajiri.
Ikifika tu inaanza ligi. Nacheza na Pamba.
Una mechi ya ligi hapo katikati
Yes, una mechi ya ligi kabla ya marudiano.
Na Pamba.
kabla ya marudiano.
Lakini ile ya Simba itakuwepo kweli tarehe 20 ngapi ile Simba? Inawezekana ikawepo.
Subiri tu.
Haya, hayo ndio mambo ya CAF. Leo tunaendelea tena kwa mara nyingine tena, ambapo saa 10:30 Al Merrikh dhidi ya timu ya Azam FC. Saa 12 12 hivi Rayon Sports wanaikaribisha Singida Big Stars, na saa 2 usiku kuna mechi kati ya Gaborone
Simba.
Ratiba nzuri, ratiba nzuri sana hiyo.
United wanacheza na
Unawasahau
Nzuri yani.
Simba.
Ratiba nzuri.
Ratiba nzuri eh?
Kama ukikaa kuanzia saa 10.
Unawasahau wengine saa 9.
Wengine saa 9 na Mlandege saa 9, yes.
Mlandege.
Kwa maana ukikaa kwenye TV saa 9 mpaka saa 4 usiku.
Mpaka saa
Mlandege na
4.
Mlandege
Yaani sio saa 4. Mola ndio umempa kisingizio.
nani?
Mola
Ya
cha kutoka nyumbani. Usikia anaanza kuambia
Leo umemwandaa hata
mechi nzuri.
anakuambia akitoka nyumbani saa 9 anarudi saa 4 usiku.
saa 9 mpaka saa 4.
Nimesema nikikaa nyumbani kwenye TV saa 9 mpaka saa 4 usiku.
Ah, kumbe ukaa nyumbani.
Okay, tutatoa vizuri namna ambavyo mechi itakavyokuwa, lakini tuendelee na kurasa za mwisho. Ligi imeanza, si ndio?
Ya. Ligi imeanza na
Anayeongoza sasa hivi ni Coast, akifuatiwa na KMC, akifuatiwa na Mbeya City.
Kosi amefunga magoli mangapi?
Coast ana pointi 3, 1
Amefunga magoli mangapi? Anayefuata amefunga magoli mangapi?
1
Anayefuata?
1
Anayefuata?
1. JKT Tanzania ana 1, lakini sasa hapa kuna sare.
JKT si sare.
Sare.
Yaani hao ambao wameshinda wote, si kila mtu ana moja moja.
Kila mtu ana 1 1.
Sio kwa beti.
Huo ndo ugumu wenyewe wa ligi sasa.
Alafu hapa mpaka 7 kwenye kwa Pamba pale. Tayari na Pamba nao wana pointi 1.
Kwa ukitazama hata hao walioshinda nao wote goli moja moja tu.
Wengine wote 0. Aha, wote goli 1 1.
Yaani ugumu wa ligi unaonekana hapo, kile ambacho kwa tunakisema mwanzo.
Haya. Prison tunaanza mapema kabisa.
hapana.
Prison Fountain Gate mapema kabisa tunaanza.
Umeanza nao.
Jamani, kuna kazi ya ziada hapa.
Sio goli moja moja tu.
Ndio Prison mechi ndo kwanza.
Kwa wameanzia pale walipoishia.
Mechi ndo kwanza ya kwanza.
Watu washacheza.
Tusije tukaona mambo yale ya timu yako yale
Watu washacheza.
Ya nani?
nini ile ya Mbeya
Ken Gold.
Ken Gold mapema kabisa yani
Chama langu Ken Gold.
Afu Filipo hajatuambia sasa hivi kahamia timu gani?
hapa.
Nani sasa hivi?
Mimi hapa
Mimi niko Mbeya City nilisema Ken Gold wakishuka na hamia Mbeya City.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi niko Mbeya City sasa hivi.
Watu washacheza. Watu washacheza.
Na Mbeya City kashinda ugenini.
Kashinda Mbeya City kashinda.
Bado tumebakiza pointi 30.
Haya.
Lakini sisi zimecheza mechi yani timu zilizocheza ni ngapi mpaka sasa?
Moja moja.
moja moja
Ngojeni kwanza.
Hapo ni timu yani timu zilizocheza hazifiki hata nusu ya ligi bado hazijacheza.
moja moja. Basi timu ambazo hazijacheza Azam,
Na Mbeya City
Sasa naona mkini kawaii sana kusema ligi ngumu.
Mtibwa
Mimi ligi ngumu ni jinsi ilivyoanza. Yaani idadi ya goli moja moja kwenye mechi zote hizo ambazo zimechezwa zinanionyesha kwamba kuna ugumu kwenye ligi.
Yaani hamna mtu
Sasa hizo ndio maana
Yaani
aliyeshinda 2 sijui
kumiaje mechi
angekuta
ngapi, si ndio?
6 hizo. Hizo mechi zimecheza 3 tu.
sawa, hizo tatu yani hizo tatu mimi zinanipa picha halisi.
Bado kuna mechi ngapi hapo? Sasa ngoja kwanza, kuna watu hawajacheza hapo ujue.
Lakini kumbuka kwamba Mbeya City ameshinda ugenini.
ugenini ya.
Yani against Fountain Gate ambayo ilikuwa na wachezaji 13.
Kumbuka kwanza kwamba Mbeya City ameshinda ugenini.
Katika 13 wachezaji 7 kutoka under 20. Yaani mimi maana yangu kwanza ngoja kwanza makonki
Shida ni nini?
Ushindi ni ushindi.
wacheze kwanza.
Shida
Ushindi ni ushindi.
Makonki hatuna shida nao sisi. Yesi hatutaki ubingwa.
mimi nashangaa wachezaji vibali au
Wamefungiwa kusajili wachezaji wapya.
Fountain Gate na wale makocha wa KMC.
Yes. Vipi wale wamechelewa kupata license, walichelewa kulipia.
Leseni zao zimechelewa.
Yaani mimi najiuliza, yaani mimi nilikuwa
Wale
Lakini wale
najiuliza
wengine kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hawakidhi vigezo vya kufundisha ligi kuu
walichelewa.
nani wale wengine,
Dodoma. Kwa sababu Fountain mechi ya Dodoma na KMC ndio mechi ambayo imechezwa, timu zote hazina makocha wakuu na wasaidizi.
yaani mimi najiuliza kwa mfano KMC, mpaka tunakwenda kuzindua jezi makocha hawana
Wamecheza Kagame babu, kumbuka. Yaani hapa Kagame wamecheza muda wote wako hapa hivi.
mpaka yani hawana vibali kweli.
Maximo mwenyewe hata
Na wamekuja kwenye pre-season makocha wako nao muda wote. Maximo nafikiri ndio kocha mgeni
Alafu
Maximo alikuwa jukwaani naye pia aliona.
aliokuja kwenye nani aliokuja kwenye dirisha hili ambao amewahi zaidi kuliko wengine wote.
mapema. Alafu wako Dar es Salaam.
Nilishangaa sana.
Alafu wako Dar es Salaam, malizia na alafu wako Dar es Salaam hapa hapa.
Nilishangaa sana.
Shirikisho liko la Dar es Salaam.
Haya.
Yaani unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mpaka Dodoma Jiji, mpaka
Unajua kuna msimu Ilionekana kwamba TFF kama kuna timu wanazipa favor timu kubwa. Baada nakumbuka walikuwa ni hawa Fountain Gate nadhani sio na Tabora walichelewa kukamilisha baadhi ya taratibu.
Fountain Gate ilikuwa.
Lakini sasa nadhani sasa watu waanze kupata picha ya namna ambavyo baadhi ya klabu zetu zinavyopoteza seriousness katika maandalizi yao kuelekea msimu mpya. Story ya KMC ukiipata yani mpaka unashindwa kuelewa ni kwa sababu siku ya mchezo kwa mujibu wa taarifa ndio siku ambayo hela imelipwa.
No. Sikia hiyo.
Okay.
Fountain Gate kama hapo
Basi
Msimu uliopita nani alikuwa ni Tabora, alikuwa nani?
serious sana.
Tabora, Fountain Gate pia
Wote walianza
Wote walikuwa nao wachezaji wao walikuwa wana vibali mpaka mwisho. Chama langu mimi Ken Gold mpaka linamaliza ligi kuna wachezaji hawakucheza.
Hawakucheza
Yaani kuna wachezaji hawakucheza mpaka timu inamaliza ligi.
na wameondoka.
Ya kwamba hawana vibali, akiwemo ule mdogo wake Morrison.
Morrison ya kidogo.
Mdogo wake Morrison yule mpaka wanamaliza ligi, yani mchezaji hana kibali.
Lakini pia klabu zikumbuke kwamba kuanzia msimu na kuendelea ni mwendo wa, sababu tulishaamua busara kwanza tuziweke kando. Kwa hiyo ni tufuate kanuni na taratibu tu. Kwa hiyo ziwe makini tu klabu.
Lakini huo ni uzembe pia wa timu. Kama msimu uliopita swala hili liliwakosesha kuchezesha wachezaji wao ambao walikuwa muhimu, na nakumbuka timu zote zilipoteza tena kwa magoli mengi tu. Afu msimu tena unaanza, viongozi ni wale wale, kwa sababu sidhani kama kuna timu ambayo imebadilisha viongozi. Viongozi ni wale wale. Afu tatizo tena linajirudia msimu unaofuata.
Alafu tusiwataje viongozi. Nafikiri muhusika ni mmoja tu anahusika tu hapo, ni mtendaji moja kwa moja ambaye ndo anahusika kwenye hilo swala. Tukitaja viongozi ushaanza kunamtaja mwenyekiti, tunamtaja nani?
Anaweza naye
Au wenye viti nao
Molandi mtendaji anafuata, yani mtendaji ni
ikatoa wanahusika wote,
anafuata maelekezo Yani lazima afuate maelekezo kutoka juu.
mtekelezaji wa mtekelezaji wa kinachoamuliwa na bodi za klabu.
Yaani hauepuki kuwataja viongozi wote kwenye hili.
wote wanahusika, yaani lazima wote wanahusika.
Yaani kwamba kuna sehemu wote wamezembea. Yaani kwenye klabu wala huwezi kuepuka kwenye hilo. Kwa sababu kama ni mambo ambayo yanajirudia, msimu uliopita Fountain,
Msimu ule kule Tabora acheza na Azam pale
Tabora wanacheza nazo. Kuna wale walichezaga na Simba ndo Fountain.
Fountain Gate ilikuwa
Walicheza na Simba na wako pungufu. Alafu kuna mwingine huyo Tabora ndo alianza na Azam, si ndio?
Tabora alicheza na Azam
akiwa pungufu.
Alianza na Azam akiwa pungufu.
Akala 6 su 5 su zile.
Leo wanakuja hawa wengine hivi. Yaani kila siku watu hawajifunzi.
Basi tuseme mtendaji alikosea au alipitiwa. Haya, nao wengine wote, katibu, mwenyekiti, wote
Ndio ninachokisema ya kwamba kwa sababu unapoenda kwenye, yani unajua vile zile ni process, ni vitu ambavyo lazima vinafanyika kwenye utaratibu.
Yes.
Yaani unajua kabisa ya kwamba huyu ana vigezo hivi, hana uwezo wa kucheza mechi. Sasa kwa nini mnasubiria mpaka siku ya mwisho?
Yaani hapo inatakiwa hapo yani na mimi nataka makocha wa mechi zimeanza kwenye ligi wakae kabisa kwenye mabenchi maana mwisho siku ili tujue kabisa kwenye maana hatujaingia kwenye kutikavu bado babu. Sio kawaida yetu.
sawa, tumeanza.
Tumekaa tujazoea sio hivi yani msimu ukianzaga
Ngoja tutoke CAF kwanza.
bado bado.
tumechelewa.
Ngoja mechi angalau hata moja moja.
Tumechelewa.
Tukubaliane kabisa ni mpaka mzunguko wa ngapi labda,
Lakini sio kawaida. Sio kawaida yetu huwa tunaanzaga jamani nani atakaanza jamani kutikavu. Huwa tunaanzaga hivi misimu yote.
Lakini tunakuwa tumecheza angalau mechi kadhaa.
yaani angalau mizunguko pia, yani hata
Mimi nina swali kama unaniruhusu, sio kwa Fadlu.
Kwa kocha Fadlu.
Nina swali kwa Chazi, Judi na Moland. Swali langu linajirudiaga mara nyingi. Nianze na Moland. Ni tulisha kujadili hili jambo hapa. Ni sahihi kwetu sisi kuachia makocha watusajilie timu au ni bora kupita kwenye ile njia ambayo tunaamini ya kwamba viongozi wao wanapita kusajili wachezaji wao wenyewe?
Mimi naomba nijibu mimi.
Unataka kuanza wewe?
Mimi nakubaliana na option ya pili.
Anza wewe basi. Ya viongozi kusajili, si ndio? Chazi.
Mimi sikubaliani na zote.
Zote.
Yaani kukubaliana kwamba kocha asajili na viongozi asajili, zote sikubaliani nazo. Kwa sababu hao viongozi wanasajili kwa utaalamu upi?
Twende.
Kwa hiyo wenzetu wanachokifanya, kuna mtu anaitwa football director au technical director ambaye ndo anabeba maono.
Sio timu zote zinao director wa timu.
Sasa ndo ziajili.
Hata huko Ulaya kwenyewe kuna sio timu zote zina madirector.
No, yani kama hakuna football director, lazima kuna football director, yani sports director. Yani hawafanyi tu vile, au labda kuna scout wa timu. Lakini sio kwa maana mwenyekiti wa klabu anakaa na wajumbe wake, jamani, haya una jina gani hapo? Yule mchezaji wa Flower upande fulani hapo, huyu hapana. Hii sio sawa kwa sababu sio taaluma yao.
Kwa hiyo unashauri nani asajili?
Timu ziajiri au watu wa idara ya ufundi, kama ni football director, au sports director, kwa maana yeye ndo anabeba maono ya klabu. Anajua hata hiyo tunasema utamaduni wa klabu kwamba klabu yetu tunacheza hivi na hivi na hivi, hata kwenye ajira ya kocha. Maana kocha anakuja anaambiwa kabisa utamaduni wa klabu yetu sisi ni hivi. Kwa hiyo kocha anapokubaliana na hiyo misingi aende na utamaduni wa klabu. Yaani ukishaona inafika hatua kocha anakwenda kwenye timu anakuja na staili yake na aina yake ya wachezaji ambao klabu inaona hawaendani na hiyo klabu, maanake kulikuwa na ukurupukaji katika kumchukua huyo kocha, na inaonyesha kabisa ni kwamba timu haina mfumo ambao rasmi wa ueleshaji. Wenzetu wanachokifanya lazima yaani kocha anayekuja anapewa falsafa ya klabu kwamba aina ya mpira wetu sisi ni hii na hii na hii na hii na hii. Vipi hapo wewe kama uko tayari tunakupa ajira, kama uko tayari twende kwa mtu mwingine.
Mimi nitatetea hoja yangu.
Sawa, utakuja kutetea baadaye. Judy.
Nitatetea hoja yangu.
Mi nataka niungane na Charles kwa sababu ukisema kocha asajili, kwa namna ninavyoiona, natolea tu mfano, kwa mfano ligi yetu, kama akisajili kocha unakuta labda ligi ikianza tu mzunguko wa kwanza wa pili, kwa mfano timu imefanya vibaya, ameondoka, wale wachezaji wanabaki, viongozi wakibaki, viongozi nao wakisajili kwa upande wao, kocha anakuja anasema wachezaji hawa siwataki, dirisha dogo anasajili. Kwa hiyo mimi nafikiri pointi ya Charles inakuwa inaweza ikasaidia zaidi, kwa sababu mkurugenzi wa ufundi anakuwepo kwa ajili ya kusimamia wote kwa ujumla, aidha kwa upande wa uongozi na huko, yani yeye anakuwa katika kutoa ushauri.
Nani? Moland?
Ya mimi of course niungane na waliopita nyuma. Vyote mimi kuhusiana na kocha na hata viongozi kusajili kwangu mimi binafsi sidhani kama iko sahihi. Nije kwenye kitu kimoja, nitoe mfano mmoja. Angalia Benchika wakati yuko Simba. Anaondoka, nakumbuka aliondoka na wachezaji wangapi? Kwa sababu ondoka zile kama watatu, kaondoka kwanza alikuwa Abubakar Sal, ondoka na Kanuti, ondoka nani, of course kama linakuja swala kama la usajili, mwisho wa siku ya kocha anapoamua kufanya usajili wake mwishoni mwa pale, either pale kama sasa mfano mzuri kutokea makocha anaamua kuondoka ama anamfukuza.
Twende.
Of course kwamba ana mchezaji ambao kapendekeza kwa usajili pale. Kwa hiyo sidhani kama kutoka mchezaji ambaye amesajiliwa na kocha yake ambaye kaondoka tayari, sidhani atakuwa na mahusiano mazuri na klabu. Mwisho na hata klabu watakuwa sidhani watakuwa na imani na yule mchezaji. Tuje kwa upande wa viongozi wanasajili sasa. Kiongozi anasajili mchezaji, lakini mwisho wa siku mchezaji anasajiliwa na kiongozi. Kocha yeye hamuhitaji na haingii katika mfumo wake, katika falsafa yake ya uchezaji. Kwa hiyo ni ngumu zaidi kuingia katika ili apate nafasi ya kucheza kwa mchezaji. Kwa hiyo ni lazima atalazimika kufanyaje? Mchezaji aonekane kama vile kama either anachukiwa ama na vipi, mwisho wa siku viongozi watafanyaje? Kushinikiza mchezaji wake, bwana kocha mchezeshe mchezaji ili acheze, kwa sababu mimi ndio nimemsajili tayari. Kwa hiyo nafikiri sidhani kama kutakuwa na mahusiano mazuri kati ya uongozi na kocha. Kocha lazima atamani, hapana, mimi na utaratibu wangu wa uchezaji na falsafa yangu, ili mchezaji acheze na ingia katika kikosi changu lazima afanyeje? Aingie kwenye falsafa yangu. Mwisho wa siku mchezaji anafanyaje? Anaishoka kule benchi, uongozi wanaanza kumpandikisha kocha, mawasiliano yanakuwa mabaya. Mwisho wa siku inakuwa ni tatizo katika timu. Kwa binafsi naweza kuona na nani na Charles kwamba ni bora tu director.
Unakubaliana na Charles ya kwamba kuwe na mtaalamu wa kusimamia hiyo idara ya usajili?
Ni bora yupo director, mtaalamu kusimamia usajili. Ya of course kama ni kocha yeye anatoa proposal yake, bana kocha, mimi nataka wachezaji, nataka beki, nataka kiungo mkabaji, nataka namba 10, namba 9.
Haruhusiwi hata kutaja. Haruhusiwi kutaja.
Kutaja mchezaji.
Yaani ataje tu nafasi, asitaje jina.
Ataji nafasi of course kazi yote amwacha director kufanya swala la usajili asimamia yeye hapa, lakini kufanya kama vile apendekeze usajili mwisho wa siku ni tatizo.
Yaani kocha hatakiwi kusema mimi namtaka fulani, yule fulani anacheza timu fulani.
Mkile imetokea kwenye usajili wa msimu huu hapa, imetokea simu mwisho wa siku mchezaji anasajiliwa, kocha mtaki, viongozi wamemleta.
Sawa. Tetea hoja yako.
Mimi nianze na mfano. Klabu nyingi Afrika hazina uwezo. Sawa? Hazina hizo za ajira ya technical director.
Direct.
Makocha wanakuja na kuondoka.
Yeah.
Sawa. Kwa maana yake hapo kwamba viongozi ni pekee ambao wanaweza wakadumu kwa kipindi cha kuchaguliwa ama kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu kidogo.
Na ndio maana wana uwezo wakasoma soka linaendaje katika mambo ya usajili. Mfano natoa mfano, sio kwa ajili.
Sawa. Sawa, twende.
Mfano Magori, si ndio? Kakaa kwenye mpira muda mrefu, ana uwezo wa kusajili.
Okay.
Umeelewa? Mfano Engineer
Yeah.
kakaa kwenye mpira muda mrefu, anaweza akasajili wachezaji. Alafu kwa mfano kama kocha ndo mgeni anakuja, unamweleza tu bwana, falsafa iko hivi, tumesajili hivi, huyu anacheza pale.
Na hata kikosi cha aliyepita kocha, kwa mfano aliyepita, unaweza ukamwambia mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, vikosi hivi hapa, vikosi vya mechi zote 30 hizo hapo, unaweza wewe mwenyewe na wachezaji wengine wao wameondoka, wamebaki. Kwa hiyo inawezekana kiongozi akasajili, ndio hoja yangu mimi. Twende kwa hali
Kwa ina maana kocha naye lazima aje, umlete kocha ambao anafundisha aina ya falsafa ya timu yako.
Babu hapana.
Twende kwa ni kweli ukimwangalia yule ukimwangalia yule kocha wa Yanga alienda wapi kule timu gani, Constantine nani yule?
Babu hapana bwana. Babu.
Nani alikuwa anaitwa alienda Constantine?
Yule Constantine.
Babu.
Ngoja kwanza tutaongea Constantine
Constantine
Alikuwa
kule nani?
Kocha gani bwana huyo?
ni nani yule alienda Constantine yule?
Yule anaenda Constantine.
Sere Ramovic.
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 yule CR
Ah, Lamovic.
Ramovic na huyu Folz hawana tofauti.
Belouizdad.
Ndio sera hiyo ambayo tunayo.
Sawa.
Tutarudi.
Sawa. Sawa. Mjadala mzito.
Weka dukuduku lako. Twende kwa Ali Bakari. Ali Bakari hapa sisi tunasema faida ya je, ni kiongozi wa timu asajili ama kocha asajili? Hapo nakuongezea kidogo tu kwamba kwa mfano kama kocha, kama timu ina kocha imemtimua nani, usajili unaenda wapi hapo? Wakati huo huo weka kitu cha umaskini katika vilabu vyetu. Je, hawana uwezo wa kuajiri technical director kuweza kusaidia katika usajili? Sio kama nimeelekea katika pointi yangu, nimepingwa, lakini nimejaribu kuitetea, labda mashabiki wanaweza wakawa upande wangu.
Asante sana Filipo Cyprian. Nimefurahi unatafuta utetezi. Mimi na mwenzangu Gideon Mkude kiukweli kabisa tumeamkia eneo la Mwananchi na pembezoni kabisa mwa ofisi ya Mwananchi Communication, unaweza kaona ile kule ni ambako gazeti la Mwanaspoti ndiko linatokea hapo, na gazeti la Mwananchi na gazeti la The Citizen linatokea maeneo hayo, sio mbali sana na ofisi yetu ya Azam TV. Na hapa kuna stendi hapa ya daladala, na kinachoendelea hapa ni harakati za watu kuchukua usafiri kwenda katika sehemu ambazo wanaweza wakatafuta riziki. Bila shaka unaweza ukaona wananchi wakiendelea na harakati hizo, makondakta wakiwaita abiria kwa ajili ya kuingia katika usafiri pembezoni mwa barabara ya Mandela, ama unaweza kusema Mandela Road. Kwa hivyo pembezoni huku kwa upande wa pili kuna kijiwe cha magazeti, na hiko ndicho ambacho kimetuleta. Unatafuta utetezi Filipo kuhusiana na mjadala wako wa kwamba nani asajili, kocha au uongozi? Na je, kuhusiana na masuala ya kipato yanahusika katika masuala ya usajili? Tutazungumza hapa na ndugu zetu ambao kweli wamejitokeza kwa kiwango kikubwa wakiyachungulia magazeti. Kwanza tuone kitu ambacho wanakichungulia hapa ni kitu gani? Na sisi kimetuleta haswa magazeti ya michezo. Kuna gazeti la Wananchi, hilo hapo unaweza kaliona ambalo linasema Yanga ya koki bunduki CAF yageuzia mauaji kwa Waangola, kocha Folz kuimaliza mechi fasta ugenini. Kuimaliza mechi. Gazeti hili la yes, bila shaka lilikuwa ni la tarehe 19. Haya, gazeti la Wananchi anasema hebu oneni wenyewe, bao la Pacome ni sawa na alilofunga Lionel Messi. Filipo Cyprian ulilisoma hili gazeti hapo studio, akasema Andabwile, lakini wao wameandika Andambwile ni mtu na nusu. Pembeni Kushabalala ndiye mwenyeji zaidi Angola. Haya, na hili ni gazeti la lini? Hili gazeti la 20, tarehe 20 mpaka 23. Haya, Mwanaspoti wanasema huku ndo zao. Hii inahusu habari kuhusiana na Simba Sports ambao leo hii wapo kule Botswana kuchezwa na Gaborone United. Lakini Azizi Dube waibeba Yanga Sports Club ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika gazeti la Mwanaspoti. Sasa twende kwa wenyewe wenye mpira wao hapa tuzungumze nao. Si tuanze. Nani yupo tayari kwanza?
Tuko wananchi wenyewe originali hapa.
Ah, wewe mwananchi.
Mwananchi. Yaani na raha zote mwananchi.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Eli Banda toka wilaya Mbarali, sasa naishi Dar es Salaam kwa mtaa.
Unatokea wapi?
Natoka wilaya Mbarali, sasa niko Dar es Salaam.
Mbarali ni Mbeya.
Mbeya kabisa.
Umekuja lini hapa Dar es Salaam?
Hapa na miaka kama 4 hivi.
Ah, kwa hivyo unaishi hapa.
Naishi Dar.
Una furaha na ushindi wa jana.
Na furaha zote, na sio furaha hii ya jana. Juzi tu nimetoka kumzika mtu, kwa hiyo jana nimemzika mwingine.
Haya, sawa. Bwana, katika masuala ya usajili, kipindi cha usajili, unajua tumetoka katika usajili, ligi ndio imeanza hivi karibuni na mambo mengine. Unafikiri kwenye swala la usajili katika timu, Linatakiwa lifanywe na uongozi au na kocha?
Usajili inatakiwa afanye kocha, au sio bwana? Pamoja na viongozi wenyewe. Kama unakuja unakuta wachezaji, na ndio haya masuala unayokuta upande wa pili kwa watani. Kwa sababu unakuta wachezaji, unaletewa wachezaji, alafu wale wachezaji wanakuja kuonekana sio mfumo wa ndani na wewe. Na ndio maana hii klabu tukikutana nayo sisi tunapasua tu.
Kwani timu yenu nyewe nani amesajili?
Timu yetu sisi ina viongozi vijana. Tunajadiliana, tunasajili kwa pamoja. Au sio bwana? Ndio maana hatuna tatizo sisi. Kama unavyoona klabu ya Yanga sasa hizi ukiingia vibaya, sisi tunakata kidevu, tunaangalia maisha mengine.
Kwa hivyo wewe kwa kauli moja, nani afanye usajili?
Usajili klabu ya Yanga, usajili inatakiwa afanye kocha. Sio kama klabu zingine ambazo wanakuja kocha anakuja anakuta wachezaji ambao anawakuta kocha pale ndio wachezaji unaokuta wewe, mtu kavaa jezi haeleweki. Leo bwana kuna kocha upande wa pili tunamsikia anataka kuondoka. Kwa hiyo safari inaweza ikaanzia huko huko, arudi tena huko.
Sawa, hebu ngoja kwa shabiki wa Simba, hebu aje kwanza.
Huwezi kuwakuta hapa.
Hamna?
Hapa kuna mamamba.
Hebu sogea hapa, sogea hapa, sogea.
Hapa kuna mamamba. Hawezi
Sogea. Eh bwana, mambo vipi? Geukia huko kwanza ukuone nyumbani.
Poa poa.
Mambo vipi?
Poa poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Juvent Johannes Elizeus.
Umeguswa na jamaa hapa alipokuwa anazungumza. Wewe ni shabiki wa Simba?
Ndio, tena kindaki ndaki.
Swali ni kwamba je, unafikiri katika uongozi wa timu nani anatakiwa afanye usajili? Viongozi au kocha?
Ni viongozi, sio kocha.
Sio kocha.
Maana kocha anakuja anakuta wachezaji. Anakuta wachezaji, ila ni viongozi wanatakiwa wafanye usajili.
Sasa kocha akikutana na wachezaji ambao hawaendani na mifumo yake, sinaweza ikawa shida ndugu yangu.
Ya, hii inakuwa shida ndio. Inakuwa shida.
Sasa inatakiwa asajili yeye sasa.
Alafu kocha aweze akawa ndani na ndilie, kwa sababu kocha anapanga mfumo na kikosi chake ambaye anachagua kwamba atacheza huyu, atacheza huyu, atacheza huyu. Lazima kwenye
Yaani umezungumza ya kwamba usajili anatakiwa afanye uongozi, si ndio?
ndio.
Sasa kocha akija akikutana na wachezaji ambao hawaendani na mifumo yake, sinaweza ikawa shida kidogo.
Kwani pale Yanga usajili anafanya nani? Muulize yule.
Yule kasema uongozi na wachezaji na kocha.
Kwani kocha sikasajiliwa na yeye, si mpya huyu sasa hivi?
Kwani nyinyi timu yenu nani amesajili?
Awamu hii bwana, inavyosemekana usajili kafanya kocha, soma Ngungu hata ya game.
Hilo jambo wewe kwako unalichukuliaje?
Vizuri, kwanza kikosi kibaya.
Hatusemi kwamba kibashi, tunazungumza kwenye swala la usajili.
Kwa swala la usajili bwana kafanya kocha.
Umeridhika kwa jambo hilo, si ndio?
Yaani nimeridhika kwa kweli. Kwa sababu kapewa mechi tatu tu.
Sawa, hebu shabiki mwingine ambaye anaweza kuzungumza vizuri pia.
Kwa Simba mwandishi wa habari
Shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba?
kama kawaida mashabiki wa Yanga hivi.
Wewe unaungana na huyu bwana kwa hiyo sio?
Hapa nipo hapa.
Ongea na
Nipo hapa.
Eh bwana, mambo vipi?
kiongozi wetu wa magazeti huyu.
Wewe unaitwa nani?
Poa poa poa. Naitwa Amini mwenyewe.
Kwenye swala la usajili, wewe unafikiri nani asimamie, ni uongozi au kocha?
Yaani kwa tamaduni zetu kama za yaani tamaduni zetu sisi wa Tanzania.
Tamaduni za kina nani sasa? Wa Tanzania ama ni?
Yaani kocha huwaga asajiliki timu. Yaani mifumo yetu yote hapa umeona hapa kama hapa Bongo hapa. Simba na Yanga, yaani ndo timu za hapa kwetu zinazonani. Yaani kocha huwa asajili timu. Yaani kocha siku zote huwa anakuja kwa sababu makocha wetu si hawakai hapa. Kama unamuona Fadlu anaondoka yule. Ndo kapewa timu yule asajili. Yaani safari Simba wamempa Fadlu asajili timu, anaondoka. Mechi moja tu kacheza anaondoka. So umeona hapo sasa kocha anayokuja sasa hiyo timu kasajili kocha mwenzie. Wewe unavyoona anaendesha vipi?
Kwa hivyo kwa mazingira hayo unatakiwa asajili nani?
Uongozi ndio unakuwa sajili timu. Yaani kwa mahitaji wanaona wenyewe uongozi. Unaona kama Yanga pale, kocha kaja yule pale kakuta kikosi, engineer mwenyewe anaenda anachukua mtu analeta.
Sasa una uhakika gani
Anachukua mtu analeta. Hata akiondoka kesho, yule kocha Folz akiondoka kesho anaitwa mtu kocha mwingine anafundisha mpira.
kwenye swala la kipato kwa timu, kwa sababu usajili unatakiwa usimamiwe na watu ambao ni wataalamu wa kujua wachezaji wazuri, kufanya scouting nzuri. Sasa kwa timu ambazo hazina kipato kizuri, kuwa na wataalamu wa kusimamia usajili, unafikiri wasio watakuwa na athari katika jambo hilo?
Watakuwa na athari katika jambo hilo kweli, kwa sababu si uchumi hawana. Unajua Simba na Yanga mara nyingi sana na Azamu labda wao uchumi unawasaidia, umeshanelewa? Kwa hiyo hata kama wanakuwa na maskauti wao, yani wenyewe wanaweza, yani hata bila kumshirikisha kocha. Kwa hiyo wanaangalia tu ripoti ya mwalimu inasemaje, bwana labda nahitaji kiungo mshambuliaji, nahitaji striker. Wenyewe wanaweza yani kwamba anajua anaenda sehemu fulani huyu striker anafaa, anaenda sehemu fulani huyu kiungo anafaa. Ndio maana unaona kama vile Yanga unaona wachezaji walioleta, wameenda vile Coast wamemchukua MVP yule. Umeshanelewa? Wamemleta. Umeshaona? Wameenda sijui Mali wamemchukua kiungo yule. Wamemleta. Umeshaelewa? Kwa hiyo kocha akija pale akiangalia ripoti na mahitaji ambayo amewekewa wale wachezaji anaona ni vile vile ni sahihi. Umeshaelewa? Wameenda beki pale labda beki wakati wameona wasende mbali, wameenda Singida wamemchukua yule Lasinki yule kaja pale. Kule upande wa kushoto yule Boka anaonekana majeruhi.
Wapi beki mzoefu, wakaenda pale Simba wakanyofoa, wakamchukua Shabalala wakamweka pale. Kwa hiyo pale kila kitu kimeenea. Yaani pale kocha yule wa Yanga hapati shida. Yaani Yanga mzee hata ukipewa wewe Yanga unafundisha, hata ukipewa wewe hupati shida.
Sawa. Sawa, hebu tumaliza neno moja kwa shabiki wa Simba amalizie. Shabiki wa Simba. Shema. Filipo Cyprian. Filipo Cyprian, dakika moja, najua tupo nje ya muda, dakika moja. Wewe unafikiri unaitwa nani kwanza?
Katete.
Unafikiri usajili afanye uongozi au afanye kocha?
Kocha.
Afanye kocha. Kwa sababu gani?
Si ndo mwenye mahitaji.
Yeye ndo anayejua timu. Fafanua vizuri watu wakuelewe.
Nifafanue vipi?
Kwa nini asajili kocha?
Ndio mwenye mahitaji.
Akisajili uongozi inakuwa na shida gani?
Inategemea. Inategemea.
Kocha, hebu mpandishe sauti.
Kocha ndo anafahamu ubora wa mchezaji. Ndio maana anatakiwa afanye usajili lakini kwa kushirikiana na uongozi.
Yeye ndo anatakiwa kufanya usajili. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Bitu.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Sawa. Filipo Cyprian, kutokana na muda wacha nirejeshe matangazo kwako, lakini umewasikia mashabiki na wana mitazamo ya tofauti tofauti hapa. Wapo wanaosema ya kwamba usajili ufanywe na uongozi, lakini pia wapo wanaosema ya kwamba usajili ufanywe na kocha. Bila shaka umeelewa vizuri na nirejeshe matangazo kwako.
Ali, kabla hujaondoka, Ali, kabla hujaondoka, dakika moja tu, dakika moja Ali.
Mimi na Gideon Mkude tunamaliza
Unamwona huyo mshabiki wa Yanga hapo, huyo alikuwa anazungumza mambo ya Yanga amevaa hapo, huyo huyo kulia kushoto kwako, huyo huyo. Nyuma yake kuna mshabiki, upande wa kushoto kwako. Nyuma yake kuna mshabiki kushoto kwako. Nyuma yake ya huyu jamaa aliyovaa jezi hiyo ya Arsenal, nyuma yake kule kuna jamaa alikuwa anatabasamu.
Yeye kushika.
Hoja yangu mimi, nyuma yake sasa. Nyuma yake.
Huyu hapa. Huyu.
Kuna alikuwa na tabasamu hoja.
Bana, hebu sogea kwanza ndugu.
Yule aliyovaa t-shirt nyeupe kule.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mambo vipi?
Safi sana.
Upo vizuri?
Niko poa.
Hii mada yetu umeisikia, lakini tunazungumzia kuhusiana na
Sijasikia, ndo nimefika sasa hivi.
Yule pale.
usajili. Katika timu unafikiri ni uongozi au kocha ndio anayetakiwa kufanya usajili?
Kocha anatakiwa apendekeze, bwana, mimi nataka mchezaji fulani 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 fulani. Alafu uongozi unamtimizia mahitaji yake.
Sawa, hebu sogea hapa, sogea ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Nipo vizuri.
Wakati jamaa wanazungumza hapo ulikuwa unatabasamu, ni kama vile ulikuwa unawaelewa sana.
Kwa sababu mambo ya mpira huyu anaongea lake na huyu anaongea lake.
Kipi kilikuwa kinakufurahisha katika mazungumzo?
Kipi kinachofurahisha, ongea anasema usajili afanye kocha, ongea anasema usajili uongozi, ongea washirikiane. Kwa hiyo hata mimi hapo jibu sijapata vizuri bado.
Wewe msimamo wako upo?
Mimi msimamo wangu naona tufanye ushirikiano ndani ya kocha na viongozi.
Keka neutral.
Kama timu haina kocha wakati huo unafanya usajili, nyakati za usajili hazina kocha bado hajakuwepo.
Ni vizuri tu.
Akafanya nani sasa?
Wanaweza kufanya viongozi na scout, lakini akija kocha anamshirikisha, asema da kweli usajili mliofanya huu. Lakini mimi huyu huyu na huyu na huyu na ndo namtaka. Sio kuchukuana tu twende tukacheze mpira, hiyo mimi naona hapana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Umeridhika na usajili wa timu yako?
Analizika sana.
Kwa sababu umeshinda juzi?
Sana. Hamna, sio kushinda, nimalizika sasa hivi tumejicontrol.
Miaka yote, miaka yote Yanga.
Haya, Filipo Cyprian, bila shaka umesikia vizuri ndugu yako aliyekuwa na tabasamu, umempata vizuri.
Asante sana. Bila shaka tumeona na ni kama vile nimepigwa knockout kidogo, sio sana, 50-50.
50-50. Yani kuna watu wanakuunga, kuna waliokuunga mkono na kuna ambao
Kuna walioniunga mkono pale. Nilikuwa najua huyu wa mwisho ataniunga mkono, lakini yuko neutral.
umemtafuta ukasema eti yule ananiunga mimi mkono.
Ananiunga mkono, kumbe yuko neutral bwana, sikujua.
Yeye mwenyewe anasema hajapata.
Haya, twende kwa tulisema pale awali kwamba mwenzetu Ino yupo Rwanda na leo hii mechi kubwa kabisa pale ni Rayon Sports wanacheza na timu ya Singida Big Stars. Rayon Sports ni miongoni mwa timu kubwa sana nchini Rwanda, ikiwa
Rwanda wenyewe wanakwambia ni timu ya mashabiki.
timu ya mashabiki.
Yani ile ndo timu yao ya mashabiki.
Na
Hapa sio timu ya mashabiki, yani haina mashabiki wengi.
APR ni timu ya jeshi
Ni timu ya jeshi, lakini ile ndo timu wenyewe wanaita ni timu ya wananchi.
ya community
Yani ukienda kwenye mechi yao afu ukaenda kwenye mechi ya APR itakuwa ni vitu viwili tofauti.
ambao ndio wapinzani sasa, APR pamoja na Rayon Sports ambao wao wote hao ni wapinzani.
Ndio wapinzani.
Na leo hii basi ndio wanacheza mechi ya CAF ya shirikisho ya kwanza kabisa dhidi ya timu ya Singida Big Stars. Tujiunge na mwenzetu Innocent akiwa tayari. Mwenzetu Innocent akiwa tayari, basi tutakwenda moja kwa moja kusikiliza nini ambacho kumekucha kule na nini ambacho wanacho kwa Singida Big Stars katika mechi ya hapo baadaye.
Haya, tulipo tuna finalize, tunamalizia malizia kuhusiana na mjadala wetu.
Ulimkatisha Charles kwa mjadala wake, mwache amalizie.
Charles, haya wakati ni wako Charles. Au tayari umesharidhika?
Sijalizika.
Mashabiki labda wamemridhisha.
Yaani unajua nini? Tusientertain hawa viongozi kufanya vitu vya kiufundi. Yaani kinachofanyika haimaanishi kwamba watu wakipatia basi walifanya njia sahihi. Inawezekana unatakiwa upite sehemu fulani, ukapita njia shortcut ukafika, wewe ukajiona umepatia lakini hujapatia. Football ina njia zake. Umeona? Mnazungumzia kwamba kuna wakati hawa viongozi wanasajili wanapatia, mbona wanapokosea wasajili zao haziwasemi? Haiwezekani katika wachezaji 12 unasajili wachezaji 12, wachezaji 7 dirisha dogo unawaacha, afu unasema viongozi wanafanya vitu sahihi. Sio vitu sahihi, na ndio maana mwisho wa siku hizi sajili kila wakati, kila dirisha mtu anatema wachezaji 7, anatema wachezaji 8, kitu ambacho sio very rare kwenye mpira. Hizi hasara nyingi zinazoingizwa kwenye hizi klabu ni kwa sababu ya hivi watu ambao hawana utaalamu na hivi vitu wanataka kujibebesha utaalamu wa hivyo vitu. Na hoja kwamba hizi klabu sijui haziwezi kusajili kuajiri sijui wakurugenzi wa ufundi ni hoja ambazo tumeshatoka huko. Kama bajeti zetu, kama klabu leo zinaweza kugenerate budget, zinaweza kuwa na budget ya zaidi ya bilioni 10 kwa mwaka, unashindwa nini kuajiri nanili ya nini hawa aidha mkurugenzi wa ufundi au mkurugenzi wa michezo? Kama zamani tulikuwa tunaamini kwamba kocha anatakiwa na msaidizi mmoja tu, mbona sasa hivi klabu zetu zinaweza zikaajiri watathmini wa mechi? Leo Yanga ina watathmini wa mechi 4, watatu, Simba na watathmini wa mechi watatu, tena wote wametoka nje ya nchi. Kama unaweza kuajiri watathmini wa mechi wale video analyst watatu kutoka nje ya nchi, unaweza kuajiri mafizio sijui kutoka nje ya nchi, unashindwa nini kuajiri football director au mkurugenzi wa ufundi? Kwa hiyo inawezekana hiyo hela kwa ajili ya watu ipo, lakini watu kwa sababu tayari washajibebesha majukumu ambayo sio ya kwao, wanaona hapo hapo na sisi yani kujinanili kutengeneza hiyo hoja kwamba hatuwezi kuajiri kwa sababu ya swala la fund. Hapana.
Ameongea kwa uchungu sana.
Naongea kwa uchungu. Lakini nimkumbushe tu hata makocha na huwa kuna wakati wanakosea. Makocha wanasajili leo, afu Januari anakuambia mchezaji hao
Unajua
Mkini mimi hoja yangu inaporudi mwanzoni, kama unaikumbuka hoja yangu,
siwataki. Yaani kukosea ni all, yani wote watakosea.
Sasa mkurugenzi wa ufundi, ziajiri mkurugenzi wa ufundi au wa michezo.
nilisemaje? Nilisema kwamba siungi mkono, yani kwenye kusema kocha aachiwe moja kwa moja siungi mkono, na kusema eti waachiwe viongozi siungi mkono. Timu ziajiri au wakurugenzi wa ufundi au wakurugenzi wa michezo.
Yani mimi nachokimaanisha ni kwamba uko sahihi. Yaani hoja yako wala siipingi. Yaani uko sahihi kabisa. Lakini kuna shabiki mmoja pale amesema kuwe na ushirikiano. Yaani uongozi, kocha, labda na huyu ambao unamsemea. Kwa sababu hata na wenyewe pia nao kuna wakati wanasajili na wanakosea. Yaani mkurugenzi wa ufundi tu mwenyewe anaweza akasajili alafu bado akakosea.
Ndio.
Yaani mwalimu akija, kwa sababu sisi timu zetu
Yaani ukishasema kuwe na ushirikiano, yaani ukishasema ushirikiano Mkini ndio umeingiza hoja ya utaalamu hapo.
haya.
Tukae pamoja jamani, haya tunaanza kumtazama mchezaji mmoja mmoja.
Sawa. Haya,
Tutakupitia of course. Ina maana kila mtu ana propose mchezaji wake mmoja.
tutarudi tena tuangalie Botswana kumeamkaje au hamtaki kufahamu Botswana kumeamkaje. Twende kwa Gilbert Johannes ambaye yupo Francistown. Vipi kumeamkaje huko leo hii? Mechi ni baadaye kabisa. Mbona kama Mbeya?
Francistown hapawezi kuwa kama Mbeya Filipo, ila jambo kubwa zaidi ni kwamba maeneo mengi barani Afrika yanafanana. Kwa sisi ambao tumebahatika kutembea kama hivi tunaona maeneo mengi sana yamekuwa yanafanana kwa kiwango kikubwa, na hapa nilipo ni Francistown ambapo jambo kubwa zaidi ambalo linaendelea kwa kama ulivyogusia hapo kwamba Simba Sports Club watakuwa wakialikwa hapa na Gaborone United, na Gaborone hapa kwenye mji huu wa Francistown wao ni wageni kwa sababu ni kama kilomita zaidi ya 400 kutoka Gaborone mpaka hapa Francistown, ambapo Simba italazimika kwa hapo baadaye kuzitafuta alama tatu muhimu katika mchezo huu wa awali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo kubwa ambalo pia linazungumzwa ni utofauti wa timu hizi mbili. Nilikuwa natembea kwenye mitaa mbalimbali kuzungumza na baadhi ya Botswana. Kitu kikubwa moja kizungumza ni kwamba ni timu changa, timu ngeni ambao ni ya Gaborone, haina mashabiki walio wengi sana, na ndio maana hata uongozi wenyewe umejaribu kuangalia namna gani leo ya kusafirisha pia baadhi ya mashabiki kutoka Gaborone kuja hapa Francistown kuja kushuhudia au kuipa support timu yao ya Gaborone. Lakini vile vile kwa upande wa klabu ya Simba, wao hawatakuwa Na hiyo hofu pengine ya mashabiki. Utakumbuka Simba ikienda katika mataifa kama ya Uarabuni, tuseme ule ukubwa na umati wa mashabiki ambao wao wenyewe tunasema kwamba hawa ni mashabiki ambao wanakuwa na wenda wazimu wa soka mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo nilivyokuwa nazungumza pia nilizungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali, ngombe bwana, watu wanaandaa mashabiki kuja, akasema hiyo wala haiwatishi. Lakini utakumbuka kwamba katika eneo hili la Botswana kuna Watanzania walio wengi, ambapo leo hii wanatarajiwa wengine kutoka Francistown, kuna wengine ambao waliwasili kutoka jana ambao wako tayari kwa ajili ya kwenda kuisupport Simba. Na jambo lingine ambalo ni muhimu, kikosi cha Simba jana ambao ilikuwa ni muda wa saa 1 usiku kwa saa za hapa nyumbani, kwa hapo nyumba, kwa saa za hapa Botswana, kwa hapo nyumbani ilikuwa ni saa 2 kamili usiku, walifanya mazoezi yao ya mwisho wakiwa chini ya kocha Fadlu Davids, na mazoezi yao yalikuwa yanazingatia pengine mbinu, kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya, na kocha Fadlu mwenyewe kama ambavyo pengine mmesikia kile ambacho amekiongea kwamba Gaborone anaiheshimu, ni timu ambayo wanaijua, wana uwezo, wana kasi, kwa wanaamini kabisa kwamba kwenye mchezo huu watahitaji kufanya kitu cha ziada ili kuhakikisha wanapata alama tatu, licha ya kwamba kuna mchezo wa pili ambao utaenda kupigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa uhalisia tu au kwa kile ambacho kinaendelea, ni mchezo ambao unaenda kukutanisha timu zenye madaraja mawili tofauti, na hata kwenye upande wa malengo tulikutana pia na director wa timu ya Gaborone, anasema kwamba wanaifahamu kwamba Simba ni timu kubwa ambayo imekuwa inafanya vizuri kwenye michuano hii, imeshajiwekea malengo makubwa, lakini na wao wenyewe hawapo hapa kwa bahati mbaya, kwa sababu wao ni mabingwa wa Botswana. Na kitu kingine ambacho kinachagiza kidogo, utakumbuka wakati hapo nyumbani JKT Queens wao wanashinda ubingwa wa ukanda wa CECAFA na kuwa wawakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye ligi kuu ya wanawake, kwenye ligi ya wanawake, kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Kwa hapa kwenye ukanda wa COSAFA, timu ambayo imeshinda kwa upande huo ni Gaborone, ambao tuseme kwamba ndio timu nyingine ambayo huko Gaborone kwa wanaume, lakini kwa wanawake ni kwa upande wa pia Gaborone ambao wameshinda, na kitu ambacho kinawapa nguvu zaidi kusema kwamba Gaborone wameamua kuwekeza kutokana na fedha walizonazo kwa ushindi wa timu ya wanawake, ushindi kwa timu ya wanaume, na wote wanashiriki sasa kwenye ligi ya mabingwa. Inasema ni mwanga mzuri zaidi kwenye upande wa soka la hapa Botswana, na hata hiyo imewapa kama nguvu hivi au kichocheo kwamba kumbe inawezekana, licha ya kwamba malengo yanaweza kawa hayafanani na Simba ambayo wao wana malengo ya kufika labda nusu fainali au wakati mwingine wanakuambia kwamba wanatamani kuchukua ubingwa wa Afrika kutokana na miaka ambayo timu hizi zimeanzishwa, lakini Gaborone wenyewe hata kufikia hatua hii wanaona ni hatua kubwa, lakini wanaamini kabisa kushindana na timu kama Simba ni kipimo kizuri kwenye kwenda kuyafikia malengo yao. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni moja kati ya mchezo ambao ni mzuri sana. Niliona baadhi ya wachezaji ambao wameendelea. Mmoja kati ya mchezaji ambaye anasifika zaidi, wana Simba wanampenda, Rushine De Reuck alifanya mazoezi yake. Mlinda mlango Kamara nimeona alifanya mazoezi yake, lakini mchezaji ambaye kwa Simba inaelezwa atakosekana ni pamoja na Hamza ambaye alipata majeraha kwenye mchezo wa dabi na hajasafiri kabisa na timu, lakini kwa kiwango kikubwa kikosi chote cha Simba chini ya kocha Fadlu Davids kipo sawasawa kwa ajili ya mchezo wa hapo baadaye. Philip Cyprian nikiwacha na waandamizi hapo mkiendelea sasa kudadavua kwa kile ambacho nimekizungumza au kama kuna lolote.
Asante sana, na muda umekwisha hapa Dar es Salaam. Philip Nkini, Philip Nkini, umeona mji ulikuwa unasema kama Shanty Town, kama Machame, kama Siasia.
Kama kule siasia kwetu kule.
Asante sana jamani kwa nukta hiyo, tunafika tamati ya kipindi cha Kurasa. Tukutane wakati mwingine na jioni tutaanza michezo ya CAF. Kwa hiyo usikae mbali na televisheni yako.